Nimetoka nyumbani na kuja kwenye ibada salatul fajr. Kufika njiani nikasikia kelele, moto moto, msikiti unaungua, nikakimbia. Kufika hapa nikawakuta watu, baadhi ya watu wanazima moto, nikaungana nao katika kuuzima moto. Kwa hiyo chanzo cha moto hatujajua, lakini baada ya kufika hapo kufanya uchunguzi wa haraka haraka tukakuta milango miwili kufuli zimevunjwa.
Baada ya kusikia watu wanapiga kelele kwamba msikiti unaungua.
Inawezekana matatizo ama mifumo au namna gani, lakini kwa ujumla tunawashukuru kwa sapoti hii, na wale ambao wanashiriki kusaidia basi muwaone ili muwasaidie waweze kupata hiyo taarifa.
Kwa hiyo nilipofungua mlango wa kwangu pale, kwa sababu naangalia na msikiti, nikawa nimeona kweli moto unafanyaje? Unawaka. Kwa hiyo ikawa nimekuja haraka huku na nikakuta tayari kuna watu wameshafika hapa.
Baada ya kusema haya, sasa tuendeni kwenye maombi, tumuombe Mungu atunusuru na watie nguvu, naendelee kuwapa uwezo jeshi la polisi kubaini kilichotokea, awatie nguvu watu wa fire waweze kuwa wepesi inapotokea matatizo.
Tukaendelea kusaidiana nao kuchukua ndoo na kuanza kuzima moto kwa kutumia ndoo za maji. Na ikaonekana kama kuna mlango mmoja umefungwa kwa ndani. Kwa hiyo ikabidi kwamba tuvunje ule mlango ili kuweza kuingia ndani kuweza kumwaga maji zaidi moto wote uweze kuzimika.
Mwenyezi Mungu awaimarishe kwenye kazi yao.
Kwa nimelala nikasikia kelele za vijana wanapiga kelele, moto moto, msikiti unawaka. Nikaamka na kukimbia eneo la tukio, tukaanza kuchota maji kwenye ndoo na kuanza kuzima moto, na kweli tumefanikiwa.
Jambo la muhimu, sisi Waislamu tunayo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuepuka dhana. Yaani kwanza kila mmoja wetu ajiepushe na dhana. Tusiwafanyie kazi jeshi la polisi. Tuliache jeshi ama vyombo tuviache vifanye kazi yake kwa utulivu. Tusiwasemee, tusiwaekee maneno mdomoni. Tusianze kusema ni fulani, ni yule, ni hivi. Hapana. Kwa wito wangu kwenu Watanzania, wananchi, Waislamu, kwamba tuna wajibu wa kuwa watulivu katika kipindi hichi ambacho tumetokewa na tukio hili.
Tumefanya uchunguzi wa kina na mpaka sasa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumebaini chanzo cha tukio lile ni hujuma. Tunasema hujuma kwa maana ya kwamba tumefuatilia kwa karibu zaidi, tumegundua kuna mgogoro wa kiuongozi, lakini tumeangalia mfumo wa umeme kwenye lile jengo letu la msikiti, tumegundua hakuna chanzo hakijasababishwa na umeme, lakini na vyanzo vingine tumebaini, lakini hatimaye tukagundua kwamba ni hujuma baada ya kupata viashiria fulani ambavyo tumeweza kuviona mule katika eneo la tukio.